Maisha ya Debora yakazidi kusogea na yakazidi kupamba moto na penzi jipya, na akazaa akapata watoto na huyu mwanaume aliyefunga naye ndoa akapata watoto wanne, na Ibra akawa ni mtoto wa tano ambaye ndio mtoto wa kwanza. Watoto wakakua, Ibra akaanza shule na hawa wadogo zake pia wakawa wako shule. Baada ya miaka kadhaa, Debora anakimbiwa na mwanaume huyu aliyemuoa tena. Hivyo Debora tena anarudi kwenye machozi ya kukimbiwa na mwanaume ambaye alikuwa anampenda tena. Anaanza kulea watoto peke yake. Akawa anapambana kulea watoto huku akisoma, lakini Debora hakukata tamaa. Alipambana maisha hayo hapa na pale, akitafuta ili mradi watoto wale waende shule, wavae, akifanya vikazi vya hapa na pale, akiwa anapitia kwenye usaliti wa mapenzi. Debora amepitia usaliti wa mapenzi kwa mwanaume wa kwanza, akafuta machozi. Akaja kupitia usaliti wa mapenzi kwa mwanaume wa pili, akafuta machozi pia. Hapo akasema, akawa anaiambia nafsi yake, sitarudia tena. Inawezekana Mungu wangu hajaniandikia hilo kuwa niwe na mwanaume. Akaamua kutulia, akalea watoto mpaka wamekua. Mpaka leo hii Debora anapambana na maisha yake akiwa peke yake kama mzazi, na watoto wakiwa wanamtazama yeye kama shujaa, kwa kuwa hakutaka na mama asaliti. Watoto wanasema tunampenda sana mama kwa sababu mama hajatusaliti. Kutokana na mapenzi yake ya dhati kwa watoto wake, ameshindwa kuwasaliti kama baba zao walivyowasaliti. Hivyo ameonekana ni mama shujaa. Tunajifunza nini hapa? Mapenzi ya kwanza ya Debora na mapenzi ya pili ya Debora hayakumrudisha nyuma katika utafutaji, katika kuendeleza maisha yake, bali alishikilia kile anachokiamini kwamba ipo siku nitafanikiwa. Mapenzi yasikukatishe tamaa katika utafutaji wako. Haya ni vitu vya kupita, ni vitu ambavyo leo vipo, kesho havipo. Mapenzi ni kama ugonjwa, unaweza ukapona ama ukaugua. Mapenzi unaweza ukaugua ama ukapona. Yote haya yanaweza yakatokea. Usaliti hutokea, Lakini isikufanye ukachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Cha msingi utulie, ukae kimya, ukiendelea kulea watoto wako. Mwisho wa simulizi hii.